Rais Vladimir Putin wa Urusi ni mwenyeji wa mkutano wa siku mbili wa kilele wa jumuiya ya BRICS ambao unafanyika mjini Kazan kuanzia leo na kuhudhuriwa na viongozi wakuu wa mataifa 24 duniani. Miongoni mwa viongozi mashuhuri ambao hadi sasa wameshawasili mjini Kazan kuhudhuria mkutano huo wa kilele ni Rais Xi Jinping wa China, Rais Tayyip Erdogan wa Uturuki na Waziri Mkuu wa India Narendra Modi. Mbali na viongozi wakuu 24 wa nchi, lakini pia kuna wawakilishi wa mataifa mengine 8, mengi yao yakiwa yameonyesha nia ya kujiunga na jumuiya hiyo katika siku zijazo. Jumuiya hiyo ambayo wanachama wake waanzilishi ni Brazili, Urusi, India, China na Afrika Kusini, kwa sasa imewakaribisha Umoja wa Falme wa Kiarabu, Misri, Ethiopia pamoja na Iran. Saudi Arabia ambayo ilialikwa kuwa mwanachama kamili hadi sasa haijafahamika msimamo wake, huku Argentina ikiamua kujiondoa kwenye wanachama. Aidha, Urusi ambayo kwa sasa ndiye mwenyekiti wa jumuiya hiyo ilitangaza kuwa Saudi Arabia ingekubaliwa kuwa mwanachama mwanzoni mwa mwaka huu, lakini hakujakuwa na uthibitisho kutoka Riyadh ambao ni mji mkuu wa Saudi Arabia, ambayo kwenye mkutano huo unaoanza leo inawakilishwa na waziri wake wa mambo ya kigeni. Kwa upande wa msemaji wa ikulu ya Kremlin, Dmitry Peskov, amesema nafasi ya Saudi Arabia itawekwa wazi kwenye mkutano huo unaoendelea hadi hapo kesho. Uturuki kwa sasa inashiriki kama mgeni mwalikwa, lakini wengi wanakisia kwamba Rais Erdogan ameshaamua kuiunga nchi yake kwenye jumuiya hiyo inayokuja juu kwa kasi na ambayo uzalishaji wake wa bidhaa ni mkubwa kuliko wa kundi la mataifa yaitwayo G7. Akizungumza kuelekea mkutano huo wa leo, Rais Putin alisema kwamba lengo kuu la mazungumzo ya mkutano huo ni kupigia debe ushirikiano wa kifedha na kuanzisha mfumo mbadala wa utumiaji wa fedha kimataifa ujulikanao kama SWIFT.